Pendwa, tumsifu Yesu Kristu. Karibuni tena katika tafakari yetu Dominika hii. Tupo katika Dominika ya 31 ya kipindi cha kawaida cha mwaka B, na tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 12 mstari wa 28b hadi wa 34. Mwalimu mmoja wa sheria aliwasikiliza wakijadiliana. Alipoona kwamba Yesu amewajibu vizuri, naye akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo kuu? Yesu akamjibu, iliyo kuu ni hii, sikiliza Israeli, Bwana Mungu wetu ndiye Bwana pekee. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na sheria ya pili kwa ukuu ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Yule mwalimu wa sheria akamwambia Yesu, Mwalimu, umejibu vyema, ulivyosema ni kweli kabisa. Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye. Na kumpenda Mungu kwa moyo wote na kwa akili zote na kwa nguvu zote na kumpenda jirani kama mtu anavyojipenda ni bora zaidi kuliko sadaka ya kuteketezwa. Yesu alipoona jinsi alivyojibu kwa busara akamwambia, wewe hauko mbali na ufalme wa Mungu. Tangu wakati huo hakuna mtu aliyethubutu kumuuliza maswali zaidi. Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Jumapili hii Injili inatufanya tafakari juu ya amri ya kwanza na amri kuu. Yesu anaweka wazi sana katika jibu lake ambalo linaanza kuweka msingi wa upendo kwamba ni sehemu muhimu zaidi kabla ya kitendo chenyewe cha kupenda. Kusikiliza. Yesu anasema ya kwanza ni sikilizeni enyi Israeli, au sikiliza e Israeli. Kwa hiyo kabla ya kuishi amri ya mapendo kwa Mungu na kwa jirani, mtu lazima ajenge tabia na uwezo wa kusikiliza. Ni kwa kusikiliza kwa bidii na vizuri ndipo tunapopata uweza wa kufikia hatua ya kumpenda Mungu na jirani. Ndio maana kuna mtu alikuwa anasema Mungu ametupa masikio mawili na mdomo mmoja, kwa sababu tumeitwa kusikiliza zaidi kuliko kuongea, au tumeitwa kusikiliza zaidi na kusema tu kidogo. Kuna uhusiano gani kati ya amri hizi mbili sasa, amri ya mapendo kwa Mungu na mapendo kwa jirani? Kwanza kabisa Yesu amesema hapa kwa sababu alikuwa na nukuu kwenye Agano la Kale, alikuwa anasema hivyo katika Torati kwamba kumpenda jirani kama nafsi yetu wenyewe. Lakini tukumbuke kwamba Yesu alifanya mabadiliko ya sheria hii baada ya ufufuko wake, akisema pendaneni ninyi kwa ninyi kama mimi nilivyowapenda ninyi, kwamba yeye anakuwa kigezo na kipimo cha upendo unaopaswa kuwa nao kwa jirani. Upendo wa Mungu ni wa kwanza katika amri, lakini upendo wa jirani ni wa kwanza katika kutimiza, kwamba ili kumpenda Mungu inabidi umpende jirani kwanza. Kumpenda Mungu na jirani ni vitu viwili ambavyo haviwezi kutenganishwa. Kimoja kinategemea kingine na kingine kinategemea kingine katika kuweza kudhihirika. Wale wanaompenda Mungu kama Injili ya leo inavyoagiza wanathibitishwa katika upendo walionao kwa jirani zao. Ila kumpenda jirani mtu anaitwa kumkubali kama alivyo, kumsikiliza tena sana hata kama hastahili, kumfikiria, kumtendea kwa heshima, kumhudumia, kumsaidia kutembea katika njia za Bwana. Na pia inamaanisha kukubali kuteseka naye au kuteseka kwa ajili yake, kujitoa hadi tone la mwisho. Kwa kifupi, inamaanisha kujitolea mazima kwa yule ambaye Mungu amemweka katika maisha yako ili aweze kuhisi upendo, uwepo wa Mungu katika maisha yake. Kwa kufanya hivyo, mtu anaweza kuwa amepata ukweli wa kumpenda Mungu, kwa sababu katika mantiki ya Yesu kila kitu kiko wazi. Unachomfanyia jirani yako, na hasa kama huyo jirani ni muhitaji, unamfanyia yeye. Upendo kwa Mungu unajidhihirisha katika upendo kwa jirani. Yesu anazungumzia tena juu ya wakati ujao, anatupimia kitenzi, akitumii kwa wakati uliopo, anatumia katika hali ya wakati ujao. Utampenda jirani yako hivi na hivi. Katika lugha asili ipo katika Wakati ujao na sio katika wakati uliopo. Kama utampenda jirani yako, kama hivi utampenda Mungu wako, Israeli. Kwa hiyo tuseme kwamba kitenzi cha kupenda kinaongelewa zaidi katika wakati ujao kwa maana maalum. Kwa nini asemi katika wakati uliopo? Jibu ni kuwa Yesu anafuata njia, anaonyesha njia, na ni matarajio yake kwamba baada ya kuwa ametuonyesha njia tuweze kuifuata. Ndio maana anawekewa kitenzi hiki katika wakati ujao. Yeye mwenyewe anajitoa kama kielelezo, kama msaada na kama mwanga ambao unatuwezesha sisi mahujaji hapa duniani kuweza kutimiza mapenzi ya Baba kwa kupenda. Kwa kusema hivi, Yesu anaonekana katika kuthibitisha uhakika kwamba ukipenda thawabu yake ni umilele, kwamba kama ukimkaribisha, kama ukimsikiliza kwa makini Mungu Baba kupitia jirani, basi utampenda huyo jirani. Baada ya yote, upendo ni ukweli pekee ambao daima upo katika siku zetu, lakini hapa umeonyeshwa katika wakati ujao, kwa maana kwamba utajidhihirisha baada ya watu kuweza kufuata mifano ya Yesu Kristo mwenyewe aliyetufundisha na kujitoa kwa ajili yetu. Zaidi na zaidi, bila kuchoka, tunapaswa kuwapenda majirani zetu na tunapaswa kuweka malengo kwa wakati ujao, kwa sababu tuko njiani kama mahujaji tukiuelekea umilele. Na ndio maana kitenzi cha kupenda kinakuwa katika hali ya wakati ujao, ikimaanisha tuko njiani, tuko safarini. Kwa hiyo sheria ya upendo na upendo vinazidi sadaka zote za kuteketezwa na dhabihu. Wale wanaompenda Mungu na jirani zao wako njiani kuelekea wokovu au kuelekea ukombozi wa kweli. Yesu mwenyewe anathibitisha hili mwishoni mwa mazungumzo mafupi kati yake na mwandishi ambaye anazungumzia maneno ya heshima, uaminifu na kutia moyo, kwa kuwa unabainisha katika mtu huyu wa sheria hamu ya kujua ukweli na kutafuta mema ya kweli. Kutokana na kuulizwa, Yesu anaendelea kuwa hakimu akimwambia yule mwandishi, wewe hauko mbali na ufalme wa Mungu. Wale wanaoishi katika upendo wako daima karibu na ufalme wa Mungu, na daima kama anavyosema mwandishi wa barua ya Mtakatifu Yakobo, anasema kwamba anayeishi katika upendo anaishi katika Mungu, au anaishi katika Mungu anaishi katika upendo, kwa sababu Mungu ni pendo, na lengo letu ni kuokoka, lengo letu ni kufikia uzima wa milele. Na kufanya hivyo tunaalikwa kupenda, kuwapenda majirani zetu, kuwapenda waliotuzunguka hata kama ni maadui, ili basi kujitengenezea mazingira safi ya kuweza kurithi ufalme wa mbinguni uliopo sasa ulimwenguni na ule ujao. Basi kwa haya machache nakutakia ndugu yangu Jumapili njema. Mungu akubariki sana, na daima tambua kuwa tuko pamoja katika sala. Tumsifu Yesu Kristo.